Kama kabla sijamzungumzia kwanza kama mtu ambaye tumefanya kazi pamoja, nataka nimzungumzie kama rafiki yangu, kwa sababu katika historia yangu ya siasa anao mchango mkubwa pia, kwa sababu tulianza kugombea pamoja mwaka 2000. Mimi nikakosa, na ukumbuke kwamba tunatoka mkoa mmoja. Kwa hiyo vikao vile vinapokuwa kwenye kamati, nilikuja 2005 wakati na mimi nimeshinda, nikimkuta mwenzangu tayari ana uzoefu wa miaka 5. Kwa hiyo alikuwa anajua kila kitu na aliniguide kwamba hapa bwana unaendaje, unaenda hivi, unaenda hivi, wakati wa michujo ile. Kama kuna siku ambaye sitaikumbuka ni wakati majina yetu yanajadiliwa katika halmashauri, katika kikao cha kamati ya siasa ya mkoa wa Dodoma. Mzee Ndejembi akiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa na katibu wa CCM alikuwa anaitwa XX Mhagama. Sasa kamati ya siasa ile ikawa ina hatihati, inashindwa kufikiria kuniteua ingawa nimeongoza kwa kura. Kwa kweli hapo ndipo naukumbuka mchango wa Job Yustino Ndugai kama rafiki katika sehemu yangu ya maisha, lakini katika siasa, kwa sababu alikuja akasema kaza moyo, lakini usije ukanyang'anywa ushindi, pambana. Sasa kisiasa nilipambanaje, hili siwezi kulisema hapa. Lakini la pili nizungumzie kama kaka yetu na mwanasiasa wa kizazi cha kati kwa mkoa wa Dodoma katika siasa zetu za kitaifa. Dodoma ina generations katika siasa. Generation ya kwanza ni akina mzee Job Lusinde na mzee Malecela na wenzao wengi ambao walihusika katika awamu ya kwanza ya uongozi wa nchi yetu chini ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa Tanzania wa kwanza. Hiyo generation ilikwenda, lakini generation ya pili ukichukua kina Chiburunje na wengine, lakini Job Yustino Ndugai anakaa nao kwa sababu ya age yake ukilinganisha na sisi, mimi na wenzangu hawa wadogo zangu waliobakia. Kwa hiyo Job Yustino Ndugai ameshiriki siasa za Tanzania katika kipindi very active katika mwendelezo wa siasa za Tanzania, lakini na maendeleo ya nchi yetu. Lakini mkumbuke kwamba alishika nafasi mbalimbali katika siasa za Tanzania, akianzia chini kabisa kwenye ubunge, baadaye wenyekiti wa kamati, baadaye wenyekiti wa bunge, baadaye unaibu spika, baadaye uspika na kuongoza muhimili wa bunge. Kwa hiyo ni mwanasiasa mkubwa, mwanasiasa aliyekuwa na makuzi yake katika siasa, lakini rekodi yake kubwa ni pale ambapo alishiriki katika kutengeneza kanuni hizi ambazo tunaziona sisi za mwaka 2007. Yeye ndo aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ile ya kanuni iliyotembea karibu dunia nzima ikiangalia namna gani tuweze kuliongoza bunge letu chini ya spika Sitta. Na mkumbuke Sitta ndiye aliyekuja na bunge na ile bunge na kanuni zile za bunge lenye meno. Kwamba bunge lenye meno kwamba ukifanya masiara na kung'ata. Kwa hiyo tutamkumbuka Job Yustino Ndugai kwa sababu alitoa mchango mkubwa na alizunguka dunia nzima kuangalia mabunge mbalimbali na kutengeneza kanuni zilizotengenezwa. Kipekee kwa sisi wa Dodoma tumepoteza kaka yetu, tumepoteza mwanasiasa mkubwa, tumepoteza mtu ambaye alikuwa icon yetu. Ni kweli itakumbuka kwamba mwaka 2022 Job Yustino Ndugai alijihuzulu nafasi ya juu kabisa ya muhimili wa bunge kama spika kwa hiari yake, na hii inaleta heshima zaidi kwake, lakini ni ushujaa wa kipekee katika siasa za Kiafrika. Si watu wote wanaweza wakachukua maamuzi magumu kama hayo, lakini kwa sisi wanasiasa wadogo na wanaochipukia na wanaokuwa, hii ndio mifano ya kujifunza kwamba kunapotokea tatizo basi unajitoa sadaka na kuamua kujiuzulu, na kumbe basi sio kujiuzulu ni kuonyesha udhaifu, bali ni kujenga heshima na kuhakikisha kwamba basi wajibu ule unaochukua unafanya nchi au taifa linabaki kuwa salama.